Tazama mandhari nyingine huko chini, unaona timu zote mbili zinatolewa sasa kule ndani. Kuja katika pichi ya Jamhuri hapa Dodoma, kwanza dakika 90 za moto, dakika 90 tamu kweli kweli, dakika 90 ndefu ambazo zitatoa majibu nane na kwenda kuchukua alama tatu ambazo ni muhimu mno katika safari ya kuona ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Weka mpira moja ndani sasa, Stefan unagongwa kichwa bado katika eneo la Tabora. Ibrahim Abdullah jaribu kupambana sasa huko bado Stefan, Maxim pia Azizi. Stefan jaribu kucheza, Stefan weka mpira moja ndani, pachi ule mpira, mlinda mlango Noble John unarudishwa tena Jezi Tukapela, lakini anakaa imara. Stefan inakataliwa, anaondosha Naji Musa bado Maxim pia Stefan, mpira wa adhabu Stefan anasali, Stefan anashukuru kwa Muumba. Stefan adhabu ambao ulikwenda kwa John Noble. John Noble alisogea hatua kadhaa, lakini wapi, mpira ulikwenda katika net na kuwatanguliza wananchi bao la kwanza katika mchezo wa leo. Stefan yuko nyuma mpira kama kawaida, Kibwana Shomari yupo, lakini hawa ni Tabora wameweka ukuta wachezaji watatu. Ali Mnyupe akiwa anatoa somo vile vile kwamba ukipigwa mpira msinyanyue mkono, mkinyanyua ukicheza na mkono nafunika pale kwenye kidoti cheupe. Anaipiga hapo ni mtihani. Stefani yupo na Kibwana Shomari. Azizi cheza John Noble. Azizi fupi wananchi. Stefan amepita tena, Stefan mpira unapigwa sasa na Stefan. Stefan anaikataa John Noble. Stefan ufunguo wa wananchi akiwa anajaribu kuitengeneza mali, kaiweka katika njia ile kwa kibabake. Stefan Azizi weka kona moja ndani, Azizi unakataliwa na Andy Bikoko. Dakika 90 za mchezo nambari 110 zinamalizika katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Yanga bao la Stefan Azizi inawazimisha kabisa Tabora United, inawazamisha kabisa. Goran Kapanovic, kocha wa Tabora, akiwa anampa mkono Miguel Gamondi, makocha wenye uwezo mkubwa wa kufundisha kabumbu katika soka la Tanzania. Boli imeonekana, watu wamepata raha.
Ligi Kuu TV.
Nyumba ya Ligi Bora.